Samia Suluhu Hassan ni mkuu wa hiyo mihimili ambayo ni mkuu wa nchi, mkuu wa serikali na ule mambo ya kiutawala yote, na ana eneo la ardhi ambalo analiongoza, ndio mwenye state, ndio mwenye vikosi vya ulinzi na usalama, ndio mwenye mahusiano na nje. Kwa hivyo ukisema zile tabia kune za dola ziko kwa Samia Suluhu Hassan. Sasa na kama ziko kwa Samia Suluhu Hassan, inabidi ile serikali yake anayoiunda licha ya kwamba inakuwa na utii kwa Jamhuri ya Muungano. Jamhuri ya Muungano iko chini, ni state, ni tabia kuu watu. Alafu tabia ya pili ardhi iko chini ya amri jeshi mkuu, naye wengine ni Kiarabu na nini, lakini yule mwenye mamlaka ni wanasema amiri, wengine wanasema amrati na nini, lakini yuko chini ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kuna kiapo mnachotoa, lakini mamlaka ikishakuagiza huna namna ya kwenda vinginevyo. Kwa hivyo ile serikali inatakiwa pia kuwa na utii kwa Jamhuri ya Muungano, lakini chukua mila na desturi na tamaduni zetu. Ni wapi rais au waziri alishasema mimi sikubaliani na rais, ninakubaliana na Jamhuri ya Muungano au na katiba na mambo mengine. Lazima tukubaliane na hali halisi. Let's accept the reality and deal with it. Kwa hivyo serikali ambayo japo Mama Samia alikuwa kwenye hekima tu, inabidi awe na serikali yake mwenyewe, baraza lake la mawaziri lenye utii kwake yeye, baraza lake la mawaziri analolisimamia yeye. Na nitatoa sababu kuu au vigezo vikuu vinne. Kigezo cha kwanza ni ukweli, Mama Samia anatoka Zanzibar na hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kuwa anatoka Zanzibar, ili tuitwe Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Zanzibar, Pemba na Unguja pamoja na Tanganyika. Sasa hebu tuangalie baraza la mawaziri lililopo sasa. Baraza la mawaziri lililopo sasa, ziko zile wizara za muungano, kwa mfano wizara ya ulinzi, wizara ya mambo ya ndani, wizara ya fedha, wizara ya mambo ya nje. Hakuna wizara hata moja inayoongozwa na Mzanzibari. Kwa hivyo hatuna waziri kwa sasa kwenye baraza la Magufuli ambalo alikuwa hata mmoja anayetoka Zanzibar, hayupo. Sasa ile misingi base ya Mama Samia ya kimuungano, na yeye anatoka Zanzibar, wakati anaenda kuongoza baraza mawaziri ambalo halina waziri hata mmoja kutoka Zanzibar, ataongozaje? Heshima yake iko wapi? Hata kumjengea rais ile heshima yake, ile mamlaka yake, kihekima tu, ataongozaje? Hilo hapo pana tatizo kubwa. La pili, Afrika yote nchi 54 kwenye bara la Afrika, Tanzania pekee ndiyo yenye rais ambaye ni mwanamke. Ataacha legacy gani? Ataacha yeye na serikali yake, hata akiwa ndani na nje. Na tuna masuala ya ushirikiano, kuna yale malengo endelevu ya dunia yako 17. Lengo la tano linazungumzia usawa wa jinsia. Ndio maana unaona wakina mama duniani wamenyanyuka, wakina Hillary Clinton, wakina Harris, makamu wa rais wa Marekani sasa hivi, akina mama duniani kote huko kumpongeza Samia Suluhu Hassan. Wanategemea mabadiliko makubwa ya kubadilisha mfumo dume saa uliopo kwenye hasa bara la Afrika kupitia kwa Mama Samia Suluhu Hassan, mfumo dume. Sasa kwenye baraza la mawaziri iliyopo sasa hivi, upenda tusipende, nadhani kama sijakosea, wizara ziko 20 22 au 23 hapo kwenye ondoa mambo ya waziri mkuu, ondoa sijui rais wa Zanzibar ambaye ni waziri asiye na wizara maalum, wale wana mamlaka mengine, lakini wale full, wale ministers, hatuna mawaziri waliopo. Kwa mfano Zanzibar tumesema hamna waziri, lakini ya pili, mawaziri waliopo kwenye usawa wa jinsia, nadhani full ministers, mawaziri walioko hapo wako wanne ambao ni akina mama, waziri wa elimu, waziri wa afya, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais. Lakini hawa wawili, makamu wa rais na waziri mkuu, hawa ni mawaziri wa nchi. Waziri wa nchi Mama Jenista Mhagama mwenye wizara yake ni waziri mkuu. Waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mwenye wizara yake ni makamu wa rais. Kwa hivyo ukizungumza full ministers ambao ni wanawake full, wako wawili tu, huyu waziri wa elimu na waziri wa afya. Sasa unaingiaje kwenye mfumo? Wewe ni mama, dunia inakutazama, Afrika nzima ndio umebahatika kuweko pale, unaingia kwenye baraza kwenda kwenye ongoza serikali yako ya mfumo dume ambao ni wa wazi wazi kabisa. Angalau ili baraza lionyeshe kwamba kweli hapa linaongozwa na mama. Sijasema hata wafike 50 kwa 50, lakini akina mama nchi hii wako wengi tu wenye uwezo, wengi tu wenye uwezo. Kwa hiyo ule usawa wa jinsia Mama Samia anaweza akausimamia kwa nguvu zote. Sasa hata ukianzia kwenye baraza lake, charity begins at home.
Swala la usawa wa jinsia uonekane kwenye baraza lake la mawaziri. Tatu, ni mambo yaliyoko kwenye mitandao ya kijamii, ni mambo yaliyo ya wazi. Fanya utafiti, uwe na takwimu, uwe na haki ya kuzungumza. Makelele ni mengi sana. Nchi hii imerudi nyuma sana kwenye swala la ukabila, swala la ukanda, swala huyu anatoka wapi, huyu anatoka wapi. Baraza la mawaziri lililoko sasa hivi ni mambo ya wazi kabisa, na unaweza ukawataja vizuri, wanatoka zaidi kwenye kanda moja ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hili linaondoa umoja wa kitaifa wetu. Hili linavuruga umoja ya kuleta taifa pamoja, linaleta malalamiko mengi, linazidisha migogoro, na mahali penye migogoro kiasi hicho hatutaweza tukasonga mbele. Kwa hivyo na kuondoa hili swala la ukanda hili ambayo ni mambo Nyerere aliyazungumza mwaka 1953 hata kabla ya kuanzisha, ndio ilikuwa ni misingi ya kuanzisha sasa tano, kwamba na kanuni ile ya utu, binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja ndugu. Sasa kuondoa hiyo dhana, hata dhana ikifikiri, ukihisia, ukifikiri na unapoenda kwenye utafiti unaiona ni ya ukweli, iko pale. Ili baraza limejikita zaidi kwenye kanda moja ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo halileti heshima. Sasa mama ataletaje suluhu kama jina lake wakati baraza linaonekana karibu 50% la eneo moja la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Anayo mamlaka moja kabisa, anayo mamlaka yeye kama amiri jeshi mkuu ya kuvunja baraza lote la mawaziri na kuliunda upya, na katiba haimzuii. Hata kama anataka kuwarudisha wale wale wote, anavunja ile baraza, anawarudisha ili wale kiapo cha utii na wasimamie yeye. Nimesoma arguments nyingi sana, migongano ya kifikra, lakini kuna swala la hekima tu. Kwa hivyo, la kwanza, anayo mamlaka ya kuvunja baraza la mawaziri akaliondoa, lakini ili kuwa tukawa waungwana zaidi, kumrahisishia na hasa chama chake. Ujue chama chake sasa hivi hakina mwenyekiti wa chama, tunawapa pole sana. Chama chake hakina katibu mkuu, chama chake hakina uimara vizuri sasa hivi wa kuisimamia serikali vizuri, kwa sababu hata na uongozi wake. Watasema mengine mengi, lakini hizi ni facts ziko pale. Sasa angalau Mama Samia angekuwa ni mwenyekiti wa chama pia angekuwa anadhibiti chama tayari, angekuwa na uongozi. Kwa hivyo hakijaimarika. So ukiona uungwana namna hiyo, ili kuleta taifa pamoja, hatua nyingine, Waziri Mkuu Kassimmajaliwa anaweza akaamua sasa ni akajiuzuru waziri mkuu kwa heshima ya nchi. Hapa anaangalia nchi, kuleta taifa pamoja. Anaweza akajiuzuru na Mama Samia akamrisha, na akishajiuzuru yeye kama waziri mkuu kwa heshima ya nchi, ni kwamba baraza lote limeondoka. Kwanza hii ya pili inamfanyia Mama Samia Suluhu Hassan akawa na amani zaidi, yani kwamba heshima ipo kwa rais na pale. Kwa hiyo kuna baada ya kuwa na mabishano ya kikatiba, tuweke utashi wa kisiasa, political will. Kwa hiyo weko political will kwa pande zote, kwa mawaziri waliopo na hasa kwa waziri mkuu, na kuweko na utashi wa kisiasa kwa rais aliyopo ili kuiunganisha nchi yetu. Na naamini kwa uzoefu nilionao, rejea tulizonazo, na sisi wengine tukashiriki katika kushirikiana kwenye kuleta mwafaka wa kitaifa, kuleta taifa pamoja,